Dr. Samia afichua alivyolikaripia baraza la mawaziri kisa usafiri Dar es Salaam. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan ameonyeshwa kukunwa na maboresho ya barabara zikiwemo za mwendokasi jijini Dar es Salaam, huku akisimulia kisa kimoja kilichomkasirisha mpaka kufokea baraza lake la mawaziri. Sasa akizungumza jana katika mkutano wa kampeni ambao ulifanyika Kinyerezi ukihusisha majimbo ya Segerea, Ukonga, Kivule pamoja na Ilala, Samia alisema kwa upande wa vichocheo vya uchumi, njia za usafiri kote wamejipanga kufanya kazi vizuri mno. Anasema nikitoka Ikulu kwenda uwanja wa ndege mpaka ninasikia raha jinsi gani njia ilivyokuwa pana na imefunguka na usafiri unavyokwenda, mpaka nasikia raha. Anasema kuna siku nilikasirishwa sana mpaka nikafokea baraza la mawaziri. Nimetoka safari usiku, natoka uwanja wa ndege kuelekea Ikulu, nikakuta makundi ya watu wanasubiri usafiri, mabasi hakuna. Lile wana Dar es Salaam wanalala sasa, tulisahau. Tuna kampuni 4 za mabasi ya mwendokasi ambazo nimezitaja juzi, zitaweka mabasi njiani kila njia itakavyokamilika. Lakini pia akasema ujenzi wa barabara za ndani kwenye majimbo, mradi wa DMDP2 utaziangalia.
Hapo inabidi mkazo ufanyike kweli kweli. Baadhi ya barabara za ndani humo haziko vizuri. Kwa hiyo kama
Barabara za ndani za DMDP phase 1.
si unafuata awamu nyingine, kwa maana ya kwamba si inabidi zingine zijengwe sasa kwa awamu nyingine.
Okay.
Ndio hizo nasema kwa watu ambao tumepita pita huko kufanya tafiti na wakazi wenyewe, yani malalamiko makubwa sana baadhi ya hizo barabara za ndani. Yani kwa mfano mimi nilipita jimbo la Segerea huko, watu wanalia sana. Yaani unakuta wananchi tu wamejiunganisha wenyewe, wametengeneza kivuko tu cha kawaida, wameungaunga mbao na nini, kitu ambacho ni riski. Ya, na jambo ambalo wamekuwa wakiliomba muda muda muda. Kwa hiyo kama amelizungumza hapo pia mgombea urais, lakini kama rais pia anazungumza yale ambayo yamefanyika. Kwa hiyo ni jambo zuri. Nadhani utekelezaji utafanyika ndani ya hiyo miaka 5 kama wananchi wakimrudisha madarakani.
Mimi nilipata nafasi.